Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyana wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, jambo la mwanzo ni shukurani za dhati kwake Allah Jalla Jalalu, ambaye kwa rehema zake na utukufu wake ameendelea kutupa nguvu na afya na pumzi. Kama uko ndani ya maradhi, basi hesabu ni mtihani, subira yako ina malipo, na kutafuta njia ya halali kujinusuru pia unapata malipo mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini kubwa, tuko hai na tupo tunaendelea kusikia na kuona. Hii ni rehema yake Allah Jalla Jalalu, pasipo yeye hakuna hivyo ambavyo vinaweza kufanyika. Niwakaribishe basi kwa dakika chache hizi za leo tuzungumze walau kwa mukhtasar. Kuna mtu ameniuliza wakati mambo haya ya kutumia mti mkuu, kuna mtu mmoja yuko Norway aliniuliza akasema, nimefanya maarifa, ndugu yangu amechukua hiyo dawa amenitumia ya mti mkuu, lakini ilipoingia dawa hii jambo la kwanza familia yangu walipandisha mashetani, watoto mabinti watatu kasoro mmoja, lakini wavulana hakuna aliyepandisha majini. Lakini pia nilipokea simu kama hiyo hiyo katika nchi za Kiarabu, Saudia. Familia moja wakati inatumia mti huo, mti mkuu, basi katika wao mmojawapo nyumba yake ililarukararuka mabomba ya maji, paipu za maji zilipasuka karibuni zote, ya chini na juu gorofani. Lakini ni nini basi? Nieleze tu kwamba ndugu zangu, kwa nini yule mama watoto mabinti watatu wamepandisha majini, lakini mmoja tu kanusurika, lakini wavulana hata mmoja hakuna? Akauliza, na hii ni kwa nini Sheikh, mbona watu wengi wanawake ndio wanapandisha majini, wanaume hawapandishi majini mara kwa mara, kitu gani hasa? Basi nikatamani liwe kama sehemu ya darsa, nitoe pia na watu wengine wapate faida, ili tunapoandaa namna ya kujikwamua, namna ya kujinusuru, namna ya kujiokoa, basi na wewe uwe umezingatia ile miiko ambayo inapelekea watu kupata mashaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun. Lakini aya moja Mwenyezi Mungu anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah Jalla Jalalu anasema, enyi mlioamini nyie, ingieni katika Uislamu kwa sharti na maamrisho yote yaliyotimia, na wala msifate nyayo za sheitani Ibilisi, kwa sababu yeye ni adui mkubwa aliyedhahiri mbele yenu. Mwenyezi Mungu ametutambulisha tusifuate nyayo za sheitani, kwa sababu sheitani yeye ni adui yetu, na udui wake ni dhahir, hajifichi sheitani. Uadui wake yeye ameutangaza na anafanya, na matangazo yake yako live, na anatuita mchana kweupe, na hakuna kiziwizi. Sasa katika aya hii maana yake ni kwamba ukifuata nyayo za sheitani, kuingiwa na ibilisi ni rahisi sana. Labda nikwambie kitu. Mwenyezi Mungu aliposema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani ndio adui yenu mkubwa, nanyi mfanyeni kuwa adui. Kwa sababu shaitani juu ya uadui wake huu ametegesha njia, mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba anatutoa katika njia. Sasa Mwenyezi Mungu kwa mtume alituletea mtume bora, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu kwa kuwa yeye ndiyo mwalimu wa dini hii na yeye ndiyo anajua nguvu, ubabe aliyokuwa nao shaitani. Mwanadamu hana namna ya kujinusuru isipokuwa lazima aweke uegemezi kwa Allah. Sisi juu ya adui huyu shaitani tumewekewa mbinu mbalimbali za kujikinga ili asiweze kukudhuru, ili asiweze kukusumbua.
Lakini nikisherehesha kidogo kabla sijaeleza kwa nini wanawake ndio wana mashetani zaidi kuliko wanaume. Nikiendeleza zaidi, nataka nikwambie kitu. Sheitan kama sheitan, yeye huwa anatuita kwa staili mbalimbali, lakini anatughafilisha tusifanye vitu mbalimbali. Bwana Mtume katuelekeza dhikri kwa kila jambo. Hebu angalia Uislamu ulivyoelekeza. Muislamu anapokula kuna dhikri, bismillahi tawakkal, bismillahi wa ala barakatillah, bismillahir rahmanir rahim. Muislamu anapomaliza kula anashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin, au alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana min al-evil. Lakini Muislamu anapotoka, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi, Allahu akbar. Muislamu anapomuingilia mkewe lazima pia afanye dhikri. Kila jambo na dhikri. Unapomwendea mkeo imewekwa dhikri maalum, lakini unapoingia chooni imewekwa dhikri maalum. Unapotoka chooni kuna dhikri maalum. Unapoingia msikitini kuna dhikri maalum. Unapotoka kuna dhikri. Unapovuka barabara kuna dhikri. Ukipanda gari kuna dhikri. Ukipanda ndege, jamaa zangu mahujaji ukina Saim Gwao karibuni wanaondoka inshallah. Ukipanda ndege pia kuna dhikri. Sijui lini Sheikh Abubakari atajaliwa na Mungu na yeye inshallah, mzee wa darsa ili aweze kwenda haji inshallah, Mungu atajalia. Lakini wenzetu wanaenda na sisi tutakwenda kwa rehema zake Mungu. Lakini kila kitu dhikri. Haionyeshi, haialishi unafanya nini, kila unachofanya dhikri. Tumehimizwa kufanya bismillah kwa kila jambo. Lengo ni nini kuwekewa dhikri mbalimbali? Kwa sababu tuna adui yetu huyu amejitega kila mahala. One mistake one goal. Ukifanya mistake moja hapo hapo anakumaliza. Ukifanya mistake moja hapo hapo anakumaliza. Sasa wanawake, kuna kitu Mungu amewapa mtihani. Namba moja hiyo naanza nayo. Wanawake kwanza lazima wajue kwamba kuna namna ya kufanya dhikri kabla ya kuingia katika zile ada zao. Mwanamke Mwenyezi Mungu amemuumba hivyo kwamba kila mwisho wa mwezi mwili wake unakuwa hauko tohara, anazuiliwa kusali, mwingine anazuiliwa kubeba msahafu mpaka atoharike. Mwanamke anajijua hivyo. Sasa huu pia ni mtihani. Mwanamke anapokuwa mchafu mwili wake ni rahisi sana kupata sheitani. Lakini wanawake, mama zetu, kuna kitu kinaitwa kujifungua. Mtume katuelekeza kuna majosho huko yote hapo, kuna alwilada, josho la mwanzo baada ya kujifungua tu. Wanawake wengi hawaogi. Sheitani huwa anapenda ile harufu ya mwanamke aliyetoka kujifungua, anaipenda sana. Wallahi nakwambia, unavaa pale na madude kwa kuwa hujaoga wilada. Lakini kama haitoshi, kuna nifas. Baada ya ile damu kukoma, mwanamke katakiwa aoge. Wanawake wengi maskini hawaogi haya. Bora hili la kuoga nifasi, wanawake wanaweza kujitahidi, wengi wanaweza wakaoga. Lakini kuna ugonjwa huo ndio mtihani mkubwa kwa wakina mama, kuoga janaba. Hizi ndio sababu ambazo zinapelekea wanawake wengi kuwa na mashaitani kuliko wanaume, kwa sababu wao maumbile yao na sisi tofauti, na wao kila wanapopata udhaifu wa miili yao, miili yao inakuwa open, shaitani ni rahisi kuingia. Nitaelekeza lakini mbinu sasa ya kukabili ili usifikwe na hayo. Lakini lingine ni janaba. Wanawake wengi hawapendi kuoga janaba, na wengine huoga, lakini sio kwamba wanaoga, wanazuga. Lazima tuambiane ukweli ndugu zangu, hii ni dini, mama zangu, ili mjinusuru na hayo mabalaa. Hakikisheni idkhulu fi silmi kafatan, mnaingia kwenye Uislamu katika sheria taratibu. Usidharau, kila funzo la Mtume lina maana. Ndio maana Allah mwenyewe kasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale yote ambayo Mtume atakuelekezeni yafanyeni, yatendeni hayo, na yale ambayo Mtume atakukatazeni yaacheni haraka, yaacheni hayo. Sasa alwilada, janaba ndio balaa. Wanawake wengi hawapendi kuoga janaba. Nasema hivi kwa sababu kuna wanawake, na nyie mtakuwa mashahidi watazamaji, mwanamke akienda kuoga akiwa na jimai na mme wake, Lakini kwa bahati nzuri jana kuna fedha mmewe alimpa, akaenda saluni akatengeneza nywele. Anakuambia unywele wangu huu siwezi kuutia maji haraka hivi, niutie maji unywele wangu huu wa shilingi 30,000 utafumuka nikitia maji. Kwa hivyo anaoga passport size kuanzia shingoni kushuka chini. Subhanallah. Dada yangu wa Kiislamu, hujaoga, unazurura na janaba mtaani. Na shida ya kuzurura na janaba mtaani, shaitani anahamia katika nyumba yako. Ndio maana kuna mwanamke ana majini mpaka 30 mpaka 40 mpaka 100. Yaani mwili wake mashaitani wamefanya ndio kambi. Wana rotate, wanazunguka wanavyotaka katika mwili huo. Wamejaa kibao tumboni, wanatembea huku vyo, wamejaa nyumbani kwao. Majini wana uwezo kujigeuza wakawa kitu kidogo dogo namna hii, akaingia katika mwili akazunguka anavyotaka. Kuoga, wanawake kuoga wataki. Lakini kuna kosa lingine wanawake huwa wanapenda kulifanya, ndio maana wanakuwa na mashaitani sana. Kosa hili mwanamke anapoenda kuoga akitoka, wanawake wengi wanapenda kukaa kwenye dressing table kama alivyozaliwa kwenye kioo, akajiangalia namna hii huku na huku, akajitazama yeye ni mrembo sana, mashallah, anajisifia mwenyewe. La ilaha illa Allah. Mchezo ule unaleta mashaitani zaidi ya 1000 kwa saa, kwa dakika 20. Ule mchezo wa kujitazama kwenye kioo ukiwa kama ulivyozaliwa, mashaitani wanahamia namna, wanakuja kwako kama mvua, wanajaa pale chumbani kwako pale, vibwengo nini, wanajaa, wanashangilia, wanakuchezea, mwenyewe huone maskini. Lakini kama haitoshi, wanawake wengi wanapomaliza zile ada zao au kabla kuingia katika ada zao hawafanyi kinga. Kwa hivyo niseme tu kwamba jambo la mwanzo, mwanamke wa Kiislamu unapoona anakaribia kwenye haidhi, kwenye muda wangu wa haidhi, fanya kinga. Muombe Mwenyezi Mungu. Kila mtu, wachache sana wanaojiwa ghafla na haya mambo, lakini wengi wanapata dalili zile, tumbo kuuma kidogo, isizidi, kizidi inakuwa chango, ni maradhi haya. Kuna dawa tulielekeza kwenye kipindi fulani hivi cha madalili ya ngiri na machango. Lakini likiwa kidogo, ripoti inakuja kwamba leo ama kesho tarehe zangu naweza nikaingia hivi. Anza kujikinga leo, na kujikinga sio kazi, binti wa Kiislamu. Soma tu Falaki 7, Almuwawidhati Falaki 7, Nasi qul a'udhu birabbin nasi 7, qul huwallahu 7, Ayati Kursi 7 na Alhamdu 7. Mchanganyiko huu unaitwa Almuwawidhati. Soma hizi, nuia kujikinga na kuomba ulinzi mbele yake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa unakaribia kuingia katika kipindi kigumu, kipindi ambacho mwili unakuwa uko wazi, huna namna isipokuwa mwili wako utaweza kuvamiwa na viumbe wageni wa kishaitani. Hivyo basi lazima Mwenyezi Mungu umuombe yeye Allah ndio msimamia kila jambo, akukinge mwili wako. Fanya adhkari, jikinge. Sasa haya na mengine mengi ambayo napenda kuyaeleza ndio yanapelekea wanawake kuwa na mashaitani wengi. Lakini lingine, wanawake wana maradhi ya kusengenya. Kusengenya, ndugu yangu, kunaleta maibilisi wengi sana katika mwili wa mwanamke. Kusema watu, ibilisi huwa haami. Kijiwe chochote ambacho wanasemwa watu, mashaitani huwa hawahami hapo. Hiko ndio kijiwe chao. Na mtu yoyote fani yake ni kusema watu, anakuwa na mashetani wengi sana. Nyumba yake inakuwa na mashetani, ndio kijiwe chao hicho. Kusengenya pia kunaleta mashetani wengi sana. Ndio maana chunguza, hata wanaume wenye tabia kama hizi za kusengenya, na wao huwa wanakuwa na mashaitani. Na ndio maana siku hizi pia hata kwenye visomo vyetu utakuta wanaume wengi tu wanapandisha wambea, kazi yao na wao wamejiunga kwenye kusema sema watu. Mungu ameshakemea ili wailuli kulli humazati lumaza, ole wao kila mwenye kuramba kisogo msengenyaji, kwa kuwa sheitani akiona wewe unapenda kusema watu, anakuja anakuwa rafiki yako. Kwa hivyo wanawake, kwa sababu wao ni mabingwa wa kuandaa vijiwe vya kusema watu, ndiyo maana mashaitani wanakuwa wako karibu nao.
Lakini pamoja na hayo, wanawake wengi au baadhi ya wanawake sio watiifu kwa waume zao. Mwanaume amepewa cheo kwa Mungu, kwa taarifa kama ulikuwa hujui, amepewa cheo kikubwa sana. Hiyo yeye ndiyo dhamana ya maisha ya mke wake. Yeye ndio dhamana ya wewe Allah. Maswali yote kuhusu wewe, ulikuwa ukisali, ulikuwa husali, alikuwa anakufanyia uadilifu, alikuwa hafanyi, yote anakwenda kuulizwa mumeo, sio baba yako. Na ndio maana binti akishaolewa radhi ya baba yake ni kidogo sana. Radhi hasa yenye kuhesabika ni ya mumewe. Mwanamke yote ambaye si mtiifu kwenye ndoa yake, si mwaminifu kwenye ndoa yake, lakini hayuko chini ya mamlaka ya mume wake. Kuna wanawake siku hizi ruhusa wanasema baibui tu, mimi nikitia baibui langu tu tayari ndio ruksa yangu hiyo. Mwanamke yote asiyekuwa chini ya nyayo ya mume wake, Ibilisi humpenda mwanamke huyu. Mwanamke huyu anakuwa na mashetani wengi sana, anakuwa na mashetani wengi sana. Lakini sababu nyingine, wanawake kutembea vichwa wazi. Katika taratibu ambazo Mtume amezikemea ni mwanamke kuonekana hata unywele wake mmoja kwa mwanaume ambaye si ndugu yake. Subhanallah. Mwanamke akionekana nywele zake hata mbili, tatu, nne, bwana, mashaitani wanahamia hapo, kwa sababu mwanamke akikaa kichwa wazi, malaika wema hawamsogelei. Kwa kuwa malaika wema hawamsogelei, mashaitani ndio wanamkaribia. Rafiki zako wanakuwa mashaitani. Kwa hivyo usilaumu kwamba kwa nini mimi ndio napandisha majini, mbona familia yangu yote. Wanawake ndio wanaongoza kuwa na mashetani kuliko wanaume. Hata leo tukianzisha kisomo nyumba yoyote, juzi tulikuwa Kigamboni hapa, tumefanya kisomo dakika 2 tu, hakijachanganya maskini ya Mungu tayari bwana, oh, makelele, jazba juu, unatua unatua unatua. Lakini wanaume wapo wanaangalia maskini ya Mungu. Kwa nini? Nywele usifikirie ni kitu kidogo mpaka Mungu hii sio hadithi ya Mtume, ni aya ya Qur'ani. Sema Muhammad, waambie wake zako na wanawake wa Waislamu wafunike shungi zao, wateremshe shungi zao. Leo mwanamke unatembea kichwa wazi, unakusanya mashaitani toka kwako mpaka ulikoenda na umerudi nao vikundi, makundi ya mashaitani. Kwa hivyo ziko namna nyingi za kujikusanyia pointi kwa mashetani ukawa wengi. Kila unavyozidi kukosea dada yangu, kila unavyozidi kukingiuka masharti ya dini yako ya Kiislamu, basi unajikusanyia mashaitani. Mashetani wanapenda watu wenye makucha marefu. Kuna wanawake wanapenda kuacha makucha marefu balaa, alafu wakayatia rangi kama nyumba ya bluu, kijani, nyekundu. Ile mikucha shetani anasikia raha, tena unasaidia kumkuna. Kila ukitembea mwenyewe unaona unarusha mkono namna hii, unarusha mkono, kumbe unamsaidia kumkuna sheitani katika mgongo wake uliopauka. Makucha marefu, wanawake wanapenda kufuga makucha, haipo mamna katika dini yetu ya Kiislamu. Makucha siku hizi kuna staili mpya mpaka makope namna, mtu kama shetani kweli, haki ya Mungu, mtu kaeka makopi yametoka namna hii, akikutazama akicheza na wewe mpaka anakutisha shekhe, mpaka anakutisha sheitani kabisa, yani kauvaa ule ushaitani anatembea nao. Kwa hivyo niwaambie tu kina mama, dada zangu, mama zetu wa Kiislamu, tujikinge na huyu ibilisi, na kujikinga kwake ni kujizuia na kutekeleza katika mafunzo bora ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwe chini katika kivuli cha Mtume Muhammad. Kwa hivyo tumeona leo tuelezee hili, na ndio maana tulielezea kuhusu mti mkuu. Ukiona umeathirika, kuna dawa ya miti saba inaitwa Nauthar, tumepa jina hilo. Unachukua hiyo dawa miti saba unachoma. Ukijaliwa kupata mafuta ya mti mkuu unapakaa katika mwili wako, alafu unachoma dawa hii, Mungu atakurehemu, Huku ukifanya istighfari nyingi, astaghfirullah wala mara 100, alafu unalala zako, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tayari umeshakosea, umevamiwa wewe. Namna ya kuwatoa mashaitani sio lazima uende kwa mashehe tu utasomewa wewe mpaka utakoma. Hapana, ziko njia nyingi. Miongoni mwa hizo ni kutubu dhambi ya kutembea kichwa wazi, ni kutubu dhambi ya wewe kufuga makucha, ni kutubu dhambi ya kufuga makope, ni kutubu dhambi ya kutokaa chini ya nyayo za mume wako, ni kutubu dhambi ya kuacha sala, ni kutubu kila aina ya makosa. Utubu, ufanye istighfar, astaghfirullah wala mara 100. Choma. Hii ni rahisi sana kufukuza mashaitani, watahama kwenye kiwiliwili chako mmoja baada ya nyingine. Umejaliwa na mti mkuu unayo pia, unachukua kiasi robo kijiko na dawa ya miti saba nusu kijiko, unachanganya pamoja, tia kwenye moto, unafanya istighfari, unatafuna punje tatu za kitunguu thaumu siku 7, unatafuna punje tatu za kitunguu thaumu, alafu unalala. Bihaulillahi taala, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, ndani ya siku 7 hizo utanipigia simu uniambie umeona nini. Dawa ya miti saba, tumeweka miti saba ile ambayo baadhi yake imesifiwa kwenye Qur'ani, dawa ya unga, lakini hii tumeiandaa kwa ajili ya kuchoma tu kwa nia ya mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukaelekezana kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Tunaweza kufundishana vingine, viko vingi tumevielezea humo dawa ya miti saba, lakini miongoni mwa hayo ndani ya miti hiyo kuna al-ausaji, kuna mti unaitwa mkunazi, kuna mti ndani yake unaitwa mbaazi, kuna mti ndani yake unaitwa mkilika, kuna mti ndani yake unaitwa msekela. Kuna iko miti saba, mingine minne mitano imetajwa kwenye Qur'ani, miwili haimo. Miti hiyo ina uadui na mashaitani. Mashaitani huwa akisikia harufu yake, hali ya kuwa umetafuna kitunguu saumu, wanahama kao hilo na hutafuta kao lingine. Hii ni njia mojawapo ya kuwafukuza mashetani. Hata wewe mwenyewe nyumbani unaweza ukafanya insha Allah kupitia dawa ya miti saba Nauthar pamoja na mti mkuu ukijaliwa, na ukiwa na nguvu na mafuta yake pia mti mkuu, utafurahi. Tutawasaidia mabinti zetu inshallah majumbani, mtasaidia wake zenu majumbani. Wameshakosea, washatembea vichwa wazi, sasa wanatubu, wanataka msaada kwa Allah waondokewe na haya. Basi njia ndio hizi tunazielekeza bila longolongo, bila masharti magumu, bila hivi, lakini kubwa turudi kwenye ibada ya sala. Mama wa Kiislamu, rudi kwenye sala. Sali mamangu wa Kiislamu, inshallah kheri kubwa utaziona inshallah. Basi kwa leo acha niishie hapa. Nilikuwa naeleza tu kwa nini wanawake wanapandisha mashetani sana zaidi. Wanawake 100 wanaweza wakapandisha wanawake mpaka 60, 40 au mpaka 70, 30 peke yao ndio wamenusurika. Yote kwa yote ni kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo Mungu ametia kama mtihani kwetu, lakini wenyewe hamjui. Naomba chukua tahadhari, jikinge kabla ya haidhi yako, lakini pia jikinge kila unapofanya jambo lako, acha kusengenya, kaa chini ya kivuli cha mume wako, vitu vingi vitakuwa sawa, majini watahama. Tumia dawa hii ya miti saba na kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu nitapanga siku nije kueleza chenyewe kama chenyewe kinafanya kina kazi kubwa katika kufukuza mashaitani. Tafuna, lala unanuka kitunguu swaumu ndio ulale, lakini jichomee mti huo miti saba. Lakini kama unayo mafuta pia mti mkuu umejaliwa, jipakae mwilini, inshallah Mungu atakurehemu. Wallahu waliyu salihin.